Karibu sana, hii ni episode namba 6 ya recap ya movie Queen Woo. Hapa ni miaka 28 nyuma katika eneo linaloitwa Amnokgok alipolelewa bwana El Paso, na huyu ndio yeye. Anakuja kwenye hiki kijumba, anakuta mtu aliyekaa hapo kwa muda mrefu sana mpaka akafariki. Kisha nyuma akaja mzee mmoja ambaye bila shaka ni mwanafamilia, anaambia huyo ni babu yako anaitwa Eul Eum. Alifariki sababu ya mfalme Taejo aliyetuma Mounted Warriors waje kumnyofoa viwiko vya miguu na kumtoa macho pamoja na ulimi, wakati na sisi ni Royal Family of Juna na tulisaidia Goguryeo wakati wa vita. Sema tu huyo mfalme Taejo alikuja madarakani kutoka familia ya Gu na akawa anauoga sana kwamba sisi tutakuja kumpindua, ndio maana akafanya hivyo. Sasa kijana, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba walipiza kisasi kwa Goguryeo kwa ujinga waliofanya. Kwa hiyo jamaa alipokuwa akaenda kwa kuhani mkuu anaitwa Biheoni, na sababu wao na huyo bibi damu zao zinafanana, kumaanisha kwamba ukitrace ukoo huko nyuma utagundua kwamba hawa ni ndugu, na huyu bibi naye ana visa sana na familia ya kifalme ya Gu, sababu anataka kupata ardhi yake ya Wajolboni ambao hao jamaa waliiba. Hivyo El Paso akafika pale na kumwomba amuasisti kinamna, na kama akifanya hivyo atahakikisha kurudisha ardhi ya Wajolboni. Kwa hiyo waziri naye yuko mguu ndani mguu nje. Siku za sasa sini inaanzia kwa geti linalolinda njia ya Baitu. Mkuu anapewa taarifa kwamba kuna jambo lina happen pale, maana mawe yameanguka. Mkuu anasema tuma watu wakatafiti kwamba shida ni nini na amsha askari wote ili kwamba kama ni vita tuweze kujiandaa. Basi sawa mkuu. Pale kwenye mawe penyewe White Tigers wako kufukua mabaki ya wenzao. Mmoja anaambia mkuu, tukipita kwa river chap kabla hajapita tutafanikiwa kumkamata malkia. Jamaa anasema hakuna haja ya kumkamata, ukimpata ua kabisa. Pembeni mkuu anaona vazi la mwanae, anaenda kuangalia, anakuta ni la kijana wake kweli Garro. Akapiga kelele nyingi sana za majonzi. Hapa sasa ndo akadhamiria kabisa kwamba ni lazima mkuu auawe tu, hakuna namna. Malkia naye anaambia na driver wake kwamba gurudumu halitawafikisha mbali, yani lina muda kidogo, hata hatutafika popote, litaachia hili. Malkia anaambia hatuwezi simama kurekebisha, maana tukisimama tu wale jamaa wako nyuma yetu watatumaliza. Ila hapo hapo kumbukumbu moja ikamjia alipomuuliza mfalme kama kuna mtu yote ambaye anamuogopa kwenye huo ufalme, akasema ndio, lakini yeye akawa anashangaa sana, watu wanavyokuheshimu hivyo muogopa nani? Akasema naogopa mtu ambaye ananichekea alafu nyuma yangu kanishikia kisu. Kisha inaonyesha El Paso anaingia kwenye kisehemu kile alipo babu yake, kumaanisha kwamba ile dhamira yake ya mwanzo inawezekana bado ipo mpaka sasa hivi. Kisha inaonyeshwa flashback, kumbe haya mambo yote ya Malkia akaolewa na Third Prince alikuwa nayo tangu mwanzo, mradi tu familia igeukane wauane, na hapo itakuwa mwisho wa Gu family. Na ukitazama kweli plani yake inaona kutoboa, maana Malkia anaenda kwa Prince wa nne na tayari Third Prince anataka kukiamsha vibaya mno. Third Prince mwenyewe yuko hapo akitazama mke wake na familia yake wakitupwa kwenye maji baada ya kuuawa. Malkia naye na watu wake njiani kwenda kwa Fourth Prince, lakini Mogul bado anamsihi Malkia kuwa mtu sahihi ni Prince wa tatu. Huku tunakoenda ni mwanzo wa vita. Mkuu anasema swala la mfalme niachie mimi niamue, wewe hakikisha kwamba katika hiyo safari tunakwenda na tunafika, na kama akigoma nitamfanya kama mfalme alivyomfanya Crown Prince. Capital, wakuu watatu yani waziri, security wa serikali na mlinzi mkuu wanapewa taarifa kuwa Malkia anakwenda kwa Fourth Prince. Are you sure sio mdogo kabisa? Maana watu wanakaa karibu karibu. Hapana, tumepewa intel kwamba uelekeo wake ni kwa Fourth Prince. Ni wazi kwamba ame give up kwa Third Prince, lakini kwa nini amchague prince ambaye hajui lolote kuhusu vita? White Tigers nao kumsoma Malkia wakagundua wanakoenda ni tofauti kabisa na walipodhani mwanzo. Sasa kwenda huko kuna mahali kuna kimlima, hivyo wakawaza wakamkamatia hapo hapo, maana ile gari ya farasi ingepungua mwendo katika kisehemu hicho. El Paso anaulizwa na Melu, I say Malkia atakuwa salama kule unapoelekea huko? Jamaa anaambia usijali, nisha take care of that. Sema shida ni moja tu, kuna eneo ambapo mtu hatakiwi kupita na wao ndo wanaopaendea katika hekalu moja linaitwa Sabaegol, na wao ndo wakawa wamefika hapo hapo. Mochi anaambia Mogul, tufanye kama Malkia anavyotaka kaka, hapa hatuwezi tembea na gari iko na tairi bovu kiasi kile. Lakini dada wa Malkia anasisitiza, mkuu, turudi tu kwa Third Prince, huku ni kifo. Mwanamama anasema hapana, fungua farasi hizo twende kwa mguu. White Tigers nao wakafika, wanaona vitu viwili, mara gari imeenda upande mwingine na miguu ya watu imeenda upande mwingine, wakaamua wagawane waende njia zote. Malkia naye anasonga na watu wake kule hekaluni. Kuhani mmoja anasema jamani, nimeonyeshwa katika ndoto kwamba kafara imefika sehemu hii, hakikisheni tuikamata tuweze kumtolea Mungu anga. Basi wale waumini wakatoka huku na huko kutafuta hiyo sadaka, mlima ukachafuka, unaambiwa huku waumini, kule msafara wa Malkia, huko kuna White Tigers. Ikawa kama Subway Surfers ya msituni. Kuna mahali sasa, sababu ya ukungu, Mochi na Mogulu wakaenda kutazama hali ikoje mbele, wakaacha wale wakina mama pale. Malkia akimwangalia sister yake ni kama hana amani hivi, sema hasemi lolote, kanyamaza tu anamtazama. Mara White Tigers nao hawa hapa wanawarushia mishale Malkia na askari wake, ikabidi waanze kujibu mapigo na wao. Ghafla Mochi na Mogul wakarejea na waumini kama wote wako nyuma yao. Hao ndo akawa namna ya kuwa distract White Tigers. Ikabidi Malkia na watu wake mdogo mdogo waondoke katika msitu ambao ulikuwa una ukungu mkali sana. Maana machinja chinja yakishaona tu watu yenyewe huwa yanachanganyikiwa na kuanza kuchinja watu. Wakachinja mpaka kuhani wao, kisa tu amewaharibia deal na hawaelewi sasa waelekee wapi kutokea hapo. Sema kilichotokea baada hapo kitakushangaza sana. Dada wa Malkia akawa tayari kuongoza waende kumuua Malkia, maana alisema kwamba wao hawawezi fika kwa Malkia. Wengine wamefika mwisho wa msitu, kumaanisha kwamba Mogul, Malkia, Mochi na askari mmoja, huku dadake anapa madini White Tigers namna ya kufanya ili waweze kumkamata Malkia. Mimi nitawafungulia njia mweze kumfikia kabisa huyo Malkia, hakuna neno. Jamaa anasema bosi, tumwamini kweli huyu mwanamama? Mzee anasema usijali, hem tumfuate. Malkia yeye tayari kafika getini kabisa, akaingia ndani anapokaa Fourth Prince kuonana naye. Mke wa Prince sijui akawaza nini huko, akafika mpaka kwa mumewe. Secretary akamzuia, anamwambia Prince anafanya jambo muhimu sana. Kumbe bana Prince ana mambo yake mwenyewe ya kijinga. Mara secretary anapewa taarifa, anaambia mkuu, nje Malkia amekuja. Ikabidi jamaa andae vitu vyake chap chap aweke sawa kuonana na Malkia, kisha akatoka hapo mpaka Malkia alipo, anaingia kule akafungiwa peke yake. Mara Malkia naye akaanza kuleta za kuleta, jamaa ikabidi agune ili Malkia tu ajue kwamba amekuja, lakini hapana, shughuli ikawa inaendelea. Anatoka akajifanya anapepesa jicho kama vile eti hajamuona mwanzo, akiwa anabadilisha nguo. Wamekaa wanakula, Malkia kaangusha uma, jamaa anainama, Malkia anajifunua guu kidogo, ni kama moyoni anawaza he, hiyo ni zama gani hapa, shemeji amekutana nini? Anaamka anaweka kisu, Malkia anamshika mkono, kisha akampa habari inayoendelea kwamba bro wake kafariki, ila kama ukinioa utakuwa mfalme. Jamaa anambia unaelewa kwamba nina makaka wawili juu yangu. Mwanamama kaendelea kumuonyesha mambo yalivyo, anaambia ukikubali ndoa utapata ufalme pamoja na mimi. Anataka kumbusu tu, anaambia mkuu, kuna mtu wa ajabu sana kaja huko nje. Wanafika kumbe ni dada wa Malkia. Swali ni alikuwa wapi muda wote? Kumbe kawateka White Tigers waje kumuua Malkia. Capital El Paso anatoa details za dawa iliyotumika kumuua mfalme. Basi amri ikawa wakasearch zaidi chumba cha headmaid. Wazao wamekuja mule, je, mnafanya nini kwenye chumba hiki? Mzee, dawa ile ambayo ilitumika kumuua mkuu ilikutikana huko. Mzee akachoka. Sema akakumbuka Malkia alisema aliyeua mfalme atajaribu kuiframe familia. Kwa hiyo akaamua kwenda kuchoma ile maua chapu tu. El Paso naye anajiuliza kwa nini Malkia aende kwa Prince wa nne wakati anajua fika kwamba huyo Prince hawezi msaidia chochote kija masuala mazima ya vita na Baljin. Na hapo ndo episode namba 6 inapoishia. Mimi naitwa Winani, usisite kustream episode namba 7 na namba 8 ili moja kwa moja tuweze kumaliza huu mchezo. Lakini YouTube inahisi kwamba utaipenda hiyo suggested playlist. Ni rahisi tu, just click hiyo suggested video, hapo itakupeleka kutazama playlist nzima. Asante.